Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2024, juma la pili la Majilio, mwaka C, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padri na mwalimu wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 48 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 9 hadi ya 11. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 17 aya ya 10 hadi ya 13. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Yesu akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Hivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohane Mbatizaji. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Karibuni sasa tusikilize tafakari. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, neno la Mungu siku ya leo linatualika kujiandaa kumpokea Kristo mzaliwa katika familia zetu kwa kutendeana mema daima. Yaani, wazazi wawahudumie watoto wao vema na watoto wawapende wazazi wao. Wapendwa taifa la Mungu, Wayahudi walingoja kurudi kwake Eliya kwa shauku, wakikutazamia kurudi kwake kama alama ya kuwajulisha kwamba wakati wa Masihi upo karibu. Nao wanafunzi wa Yesu wameona kwamba Masihi amekwisha kuja, lakini wanashangaa kwa nini Eliya hakufika kama mtangulizi wa Masihi kadiri ya Mungu alivyonena kwa kinywa cha nabii Malaki. Rejea kitabu cha nabii Malaki sura ya 4 aya 5 hadi ya 6. Hivyo wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Rejea Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 10. Yesu anawajibu kwamba Eliya mpya amekwisha fika, ambaye ni Yohane Mbatizaji, na alikuja kuhubiri toba na kuandaa watu kumpokea Masihi, hivyo kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Ndiyo kuleta amani, maelewano na upendo katika Mungu. Huu ndio wajibu tulio nao sasa katika kipindi hiki cha Majilio, kuishi maisha ya kumwelekea na kuwa tumeungana na Mungu na sisi kwa sisi, kwani Masihi Kristo, yaani Yesu Imanueli, ni Mungu aliye kati yetu na anaishi pamoja nasi. Hivyo tuendelee katika kufanikisha hilo, kuwapokea akina Yohane Mbatizaji ambao ni baba zetu mapadre wanaotutangazia neno la Mungu Ili kutubadilisha kutoka katika utu wetu wa kale na kumvaa Kristo, yaani kuyabadili maisha yetu kutoka katika hali zetu za dhambi na kutuingiza katika hali ya neema ya utakaso. Hali ya neema ya utakaso inakuja kwa kutenda nini? Wapendwa, mapadri ambao ndio Yohane Mbatizaji mpya wanatutaka kutenda haya kwa ajili ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo anayekuja kuzaliwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Hivyo mapadri wanatuasa kutenda yafuatayo: kuandaa hali zetu za mwili na roho kwa kufanya toba ya kweli, tuzungumze amani na msamaha wa kweli, na kuishi maisha ya kutenda matendo ya huruma kwa wahitaji, ili Kristo azaliwe mioyoni mwetu. Wapendwa taifa la Mungu, leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba. Hivyo tunapomkumbuka Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa, na kama Yohane Mbatizaji mpya, yeye alifanya kazi ya kuwahudumia wagonjwa, aliandika vitabu vyenye mafundisho ya kiroho, alikuwa muungamishi wa Mtakatifu Teresa wa Avila na masista wake. Na hivyo ili Kristo azaliwe kati yetu, ni vema na haki kumhubiri Kristo kwa maneno na matendo kati yetu, huku tukiongozwa kwa mifano ya watakatifu Yohane wa Msalaba na Mtakatifu Yohane Mbatizaji ambao walimshuhudia Kristo kati ya watu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, tuombe hekima ya kimungu itusaidie kuandaa hali zetu za ndani kwa ajili ya kumpokea Kristo mzaliwa na kunyoosha mapito yetu yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Joseph Petro kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu la Tabora.